Is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love.
Bwana Yesu na ainuliwe. Ni siku njema sana tukiwa katika uwepo wake Bwana. Hii ni awamu yetu ya 12, na kama vile tulikuwa tumetangaza hapo mwanzo, tulikuwa tumesema hii safari katika kitabu cha Wafilipi kitakuwa na sehemu 12, lakini imebadilika kidogo na itakuwa na sehemu 15. Kwa hivyo tunaendelea kwa juma zijazo chache kabla tuingie mafunzo mengine. Na leo katika hii safari ambao mwongozo wake ni hii ni furaha kuu, tunaongea juu ya kung'oa mizizi ya uchungu, roots of bitterness kwa Kiswahili, kung'oa mizizi ya uchungu. Na somo la leo ni Filipi 4 na mlango wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa tatu, mistari mitatu. Na Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, niwaoneao shauku nyinyi ni furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Yudia, namsihi Sintiki, wawe na nia moja katika Kristo, wakubaliane katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, walifanyia Injili kazi pamoja nami, na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Tukijikumbusha, juma lililopita tuliangalia Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka 21 kumalizia hiyo aya. Na kati ya yale mambo tulikumbusha ni ya kwamba Paulo alisema, nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Na akasema, ninayasahau yaliyo nyuma. Pole, nitahitaji my glasses. Ninayasahau yaliyo nyuma na kuyafuatilia yaliyo mbele. Na hapo Paulo akatukumbusha ya kwamba mtazamo wetu lazima uwe mtazamo wa kuendelea, wa kukua, mtazamo wa kuendelea, wa kukua. Na pia lazima tuwe na mpango wa kuendelea kukua. Asante. Na tuhifadhi matunda yetu. Somo la leo, Paulo anaangalia nyuma kwa yale mambo tuliyojifunza juma lililopita. Na anatuonya juu ya mambo yanayoweza kuturudisha nyuma ili tusiweze kuendelea kukua, ama pale tumekwisha fika kukua turudi nyuma. Na anatuonya juu ya jambo moja hasa ambayo inaweza kuturudisha nyuma kama jamii, kama kanisa, kama watu binafsi. Na hilo jambo ni ugomvi. Ugomvi. Na hiyo itaonekana hasa mstari wa 2 na wa 3. Kwa upendo mwingi, lakini pia kwa ujasiri mwingi, Paulo anawakemea wanawake wawili katika hili kanisa, Yudia na Sinteki, kwa ugomvi kati yao ambao ulihitaji kusuluhishwa. Na inakaa kama ugomvi ulikuwa umeendelea kwa muda na ulihitaji kusuluhishwa hadharani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu barua za Paulo zilisomwa hadharani. Kwa hivyo Paulo, hiyo ni kusema Paulo aliwakemea hawa wanawake hadharani. Na hiyo tunajua kwa sababu tukisoma Wakolosai 4:16 inasema, waraka huu ukisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia, na ule wa Laodikia usomwe kwenu. Kwa hivyo hizi barua za Paulo zilikuwa zinasomwa hadharani. Sasa watu walisikia ikisomwa, na wasihi nyinyi Yudia na Sinteki mkubaliane katika Bwana. Walikemewa hadharani. Lakini tunajua katika mtindo ama mwelekeo wa Biblia, watu hawakemewi hadharani kabla ya kujaribu mbinu zote za kibinafsi, na hizo zikishindikana ndizo basi tunakuja tukiendelea na kuongeza watu, tunaleta viongozi wa kanisa mpaka tunakuja kwa kanisa. Kwa hivyo ni lazima huu ugomvi uwe ulikuwa umedumu kwa muda na ulikuwa umeanza kudhuru kanisa lote na umekuwa sumu kwa wengi. Huu ugomvi pia ulikuwa wazi, kila mtu aliujua kulingana na vile Paulo ameandika, na ilimbidi kuwakemea hadharani ili kuwasaidia. Tunakumbushwa kwamba hata kwa makanisa mazuri, na mimi naona kanisa letu ni kanisa nzuri, kwa jamii nzuri, naona jamii yangu ni jamii nzuri, jamii yako pia utasema hivyo hivyo. Hata huko ugomvi unaweza kutokea, kwa sababu kama vile tumefuata hii safari, tunaona kanisa la Filipi lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa kanisa zuri, lilimpea Paulo furaha. Lakini hapa pia kulikuwa na ugomvi, kulikuwa na vita, na haya mambo yanaweza kutokea hata katika jamii nzuri. Ni lazima tujue njia ya kutatua ugomvi wetu ama vita vyetu kulingana na Biblia. Na njia ya Biblia ni hii Paulo ametupea hapa. Jambo la kwanza, tukumbuke kila mmoja ambaye amemwamini Kristo, tumeitwa kuwa waponyaji. Tumeitwa kuwa waponyaji, kuponya uhusiano wa watu. Usiogope ndugu na dada kuingilia na kujaribu kutatua ugomvi kanisani, hasa kwa watu walio karibu na wewe. Kama ni small group ama jirani team kama vile tunaziita, kama ni kikundi kidogo, kama ni wale mko nao katika MAP. MAP ni Marriage Accountability Platform, hiyo group yenu. Usiogope kuingilia na kujaribu kutatua ugomvi kanisani au kwa jamii. Tusipowajibika na kuingilia, ugomvi unaendelea kutokota, unapata mizizi na mwishowe inakuwa ni shina la uchungu katika kanisa au katika jamii. Ni lazima tuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na ujasiri wa kung'oa hii mizizi ya uchungu kabla haijadhuru wengi na kuwa kisima cha uchungu kinacholeta kifo. Ningependa kukuonyesha mfano wa Biblia ambao tunaweza kuutumia kujifunza hapa.
Wakati Elisha alipochukua ushukani kama mnabii kutoka kwa Eliya, Eliya alipochukuliwa akaenda mbinguni, na hizo siku za mwanzo mwanzo alipofika mahali pamoja, Biblia inasema viongozi na watu wa huo mji walikuja kwake na wakamwambia haya mambo. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa ni mji na mji pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu anavyoona. Hata wewe Elisha hustahili kuambiwa. Hapa ni pahali pazuri, tuko na mji mzuri, watu wazuri, jamii nzuri, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Yani inaleta barrenness, inaleta ile kitu tunaita kutoa, kama kutoa miba. Hakuna kitu kinaweza kuendelea hapo. Naye Elisha akasema, nileteeni chombo kipya na mtie chumvi ndani yake. Na wakamletea. Mstari wa 21, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, pale maji ya mji ilipotoka, na akamwaga hiyo chumvi ndani, akasema, Bwana anasema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kifo wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yamepona hata leo. Wakati mwandishi wa Biblia alipokuwa akiandika hapo, Wafalme wa Pili mstari na mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22. Uko na jukumu ya kuponya maji yaliyo karibu nawe. Uko na chumvi inayohitajika kuleta uponyaji katika jamii kwa wale watu wanaogombana. Hapa Kenya tumeona magombano mengi katika makabila, hasa wakati huu tunapokaribia wakati wa elections. Mtu basi anakumbuka mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluhya. Sasa tumeanza kuongea juu ya amani ya Wakikuyu ama umoja wa Kikuyu, umoja wa Wataita, umoja wa Waluhya. Yeah? Lakini wale ambao wako katika Kristo, tuko na chumvi inayoweza kuponya nchi yetu. Maneno tunayo yatamka, maombi yetu, matendo yetu, kama Elisha tuponye maji. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Paulo, mambo mawili. Jambo la kwanza, tafuta uponyaji kwa njia ya upendo. Kama kuna watu ambao wanagombana, ama hata wewe pia uko na pahali unagombana na wengine, tafuta uponyaji katika njia ya upendo. Lazima iwe wazi kuwa tunawapenda wale watu ambao tunajaribu kusaidia. Biblia inasema, Paulo alisema, ninawaonea shauku nyinyi wa Filipi pamoja na nani anasikiliza haya mambo? Yudia na Sinteki wako hapo. Nawaonea shauku ninyi, nyinyi ni furaha yangu na taji yangu, nyinyi ni wapenzi wangu. Haya ndiyo maneno Paulo alitamka. Basi akaendelea mstari wa pili kuwakemea hawa wadada. Alianza kwa kuwaonyesha upendo wake. Paulo anawaonyesha mapenzi. Pia anawakumbusha mambo mazuri wamefanya. Mstari wa 3, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, pamoja na wale wengine. Wamefanya kazi ya Mungu na wapenda, hata kama wako na shida, hata kama wako na vita, hawa ni wadada ambao nawapenda, sio kwa dhulma, lakini tunakumbuka kazi waliotenda jema. Jambo la pili, tafuta uponyaji wa wengine kwa hekima, sio tu kwa upendo, lakini pia kwa hekima. Paulo hakuegemea pande yote, aliwaonyesha wote wawili kuwa walikuwa na jukumu sawa. Hiyo ni hekima ya kutatua vita vyao. Pia kwa hekima Paulo alitafuta msaada wa wengine. Alisema, nawe mjoli wangu, yoke fellow, Msaidizi wangu katika kazi ya Bwana. Tafadhali ningependa tusaidiane, nataka pia uwasaidie. Hiyo ni hekima. Unajua pale huwezi kupita. Paulo ako gerezani Roma. Wale wako karibu hapa anawaambia tafadhali tusaidiane kusaidia hawa wadada. Hiyo ni hekima, kujua kuna mtu mwingine anaweza kuwasaidia kukushinda kuliko wewe, ambao karibu nawe, ambao anaweza kumsikiliza, ambao anawajua hata zaidi. Aliwaona jana, atawaona kesho. Hiyo ni hekima. Pia tazama vile Paulo alifanya hili jambo. Hakulikimbilia ati kuleta hili jambo mwanzo. Alianza chapter 1 akawafunza mambo mengi. Mungu aliyeanza kazi ndani yenu ataikamilisha. Akawaambia ishini maisha ambayo yanalenga, yanalingana na Injili. Hiyo ni chapter 1. Chapter 2 anawaambia, anawafunza umoja. Nia iliyo ndani ya Kristo iwe ndani yenu. Chapter 3 anawafunza kuwa na shauku juu yake Bwana na kulenga juu. Basi akiwa ametayarisha roho zao, roho zao zikiwa nyororo katika, kwa sababu wamelisikia neno, ndipo analeta haya mambo mengine na kuambia sasa kuna watu nataka kukemea, watu nataka kukabiliana nao. Lakini mara nyingi sisi tunaanza na hiyo mwanza. Kabla niseme kitu, nianze na ule mnyama mkubwa hapa kwa hii jirani team. Kuna watu wanatusumbua. Kwa hii kanisa kuna watu wanatusumbua. Ya? Ama elephant in the room haiitwi mnyama mkubwa kwa room. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakimbilii, ako na subira na hekima, anawaonyesha upendo. Hapo mwisho ndio analeta hii mambo. Ni lazima tuwe na ujuzi na hekima inayofaa. Mfano wa Biblia, Nehemia alipokuwa anajenga ukuta, kulitokea vita kubwa kati ya watu wa Israeli, jamii ya Israeli, wale ambao walikuwa matajiri na wale ambao hawakuwa na vitu nyingi, wakakuwa wako na shida. Wakaja kwa Nehemia wale ambao wamekosewa, na anasema haya mambo: nami nilikasirika sana niliposikia kilio cha hao watu maskini na maneno yao. Ndipo, sikiliza hapo, nikafanya shauri na nafsi yangu, kisha nikaanza kugombana na wakuu wale wenye makosa. Angalia hapo, anasema nilifanya mkutano na mimi mwenyewe na nafsi yangu, nikajiita mkutano, nikajiambia Nehemia, usikimbilie, aelewe mambo kwanza. Keti chini Nehemia, niongee na wewe. Na mimi naitwa Nehemia. Nikafanya mkutano na nafsi yangu. Hekima inahitaji uwe na mkutano na moyo wako kabla kukabiliana na wanaogombana. Chukua nafasi utafute hekima yake Kristo. Biblia inasema Kolosai 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Sikiliza tena, hekima yote, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana. Lazima tuonyane kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yetu ama mwito wetu ni kupatanisha watu na Mungu na pia kupatanisha watu mmoja kwa mwingine, reconciliation. 2 Corinthians 5:18. Lakini vyote pia vinatokana kwa Mungu. Wakati tunafanya tunahubiri Injili, kama vile mnavyojua, kama kanisa tuko na umishonari kule South Sudan. Haya ni mambo tumeongea sana ya reconciliation, lakini lazima tujikumbushe ni ya kila Mkristo. Lakini vyote pia vinatokana kwa Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Bwana Yesu ainuliwe. Sisi ndio tunaweka chumvi kwa visima ambao viko na vinaleta kifo. Pale unaishi, ukiwa usikuwe wewe ndiye Yudia na Sinteki, uwe wewe ndiye Elisha, wewe ndiye uko na chumvi ya uponyaji. Bwana Yesu nainuliwe.
Kila mfuasi wa Kristo ameitwa kuwa mpatanishi. Haleluya. Mathayo 5:4, 9. Heri wapatanishi. Blessed are the peacemakers. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Paulo ni mpatanishi. Anataka wengine kama Clementi na huo mjali wake Yokfelo, anataka wawe wapatanishi because they are children of God. Pili, uponyaji wako katika mahusiano yako yote ni jukumu lako, personal responsibility. Kama uko na ugomvi, iwe ni kwa jamii, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa neighborhood, kwa jirani yako, iwe ni kwa jamii iliyo mbali kidogo, si nuclear, pengine na wazazi wako ama na watu wenu, wewe ndiye unayebeba chumvi. Ni jukumu lako kuleta uponyaji. Jambo la kwanza ni lazima uwajibike kutafuta uponyaji katika kila uhusiano ndani ya maisha yako kwa mtazamo wake Kristo. Paulo anasema, namsihi Yudia, namsihi Sinteki wakubaliane katika Bwana. Sisi ni wana wake Kristo. Lazima tuwe na nia moja na Kristo. Hivyo ndivyo tunapokubaliana pamoja. Lazima tujiulize, je, katika hili jambo Kristo angefanya nini? Katika hii ugomvi Yesu angefanya nini? What would Jesus do kwa Kiingereza? Tunasameheana kwa sababu tuko na nia moja na Kristo. Yeye ametusamehe, tuko na nia moja na yeye. Tunawaweka wengine mbele kwa sababu tuko na nia moja na Kristo. Haleluya. Tunakataa kushikilia hasira na uchungu wetu kwa sababu tuko na nia moja na Kristo. Tuko na nia moja na Kristo kwa sababu tunamjua Kristo, tunasuluhisha ugomvi wote, kwa sababu ugomvi utakuja na unaweza kuja, lakini tunausuluhisha kwa upesi iwezekanavyo kwa sababu tuko katika Kristo. Yudia na Sinteki waliposikia Paulo akiwasihi wawe na nia moja katika Kristo, bila shaka wangekumbuka mambo ambayo wameyasikia dakika chache tu zilizopita, kwa sababu hili barua lilikuwa linasomwa na kusoma Biblia, barua haichukui muda, wanasikiliza na hii ni barua fupi, na wakasikia Paulo akisema mstari wa mlango wa pili mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndio inatusaidia kusuluhisha vita vyetu, kupenda wengine. Wakati wote uhusiano wako na wengine ukiwa na matata au uzito, jihami na mtazamo wake Kristo. Jihami na nia yake Kristo. Jiulize, Kristo angefanya nini hapa? Mtazamo wa kidunia huleta vita na kuchochea. Vita vyatoka wapi? Biblia inauliza. Na mapigano yako yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Uponyaji wa uzito na uchungu wa roho zetu wahitaji nia yake Kristo. Na tatu, somo letu la tatu hapa, ugomvi unapoendelea kwa muda bila kusuluhishwa unatatiza Injili. Paulo anasema, niseme hivyo tena, ugomvi unapoendelea bila kusuluhishwa unatatiza Injili. Uwasaidie wanawake hao kwa maana walishindania Injili pamoja nami na wale wengine. Lakini tujiulize, wakati huu wanapigana na wako na ugomvi, kweli wanapigania Injili? Wanashindania Injili? Hapana, wameanza kushindania, mimi ndio niko right, my right, yeah? My choice. Paulo alikuwa amesema hapo awali, mlango wa kwanza mstari wa 27, mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa Injili yake Kristo, mkisimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Ugomvi usiosuluhishwa kanisani ama katika jamii unachafua picha ya Injili yake Kristo. Watu wakikuangalia, wakiangalia jamii yangu inapigana. Siku moja nilisikia juu ya pastor ambaye alikuwa mgeni, alichukua nyumba mahali, sitasema ni wapi, na alikuwa mgeni. Sasa watu wakasikia kwa hiyo nyumba kunapiganwa, hata kuna dudu, na ni wageni walihama hapo hii wiki, wakakuja kusaidia, ilikuwa flat. Kwa hivyo waliwaona wale na wakaona huyo bwana akiingia kwa gari na akatoka. Sunday iliyokuja wakaenda kanisani, na kwa kanisa kubwa kulikuwa kuna introduction ya new pastor. Si hawa watu wa plot walikuwa member wa hiyo kanisa, wengine walishtuka walipoona ni nani anakuwa introduced. Haya, si ni ule ni ile alikuwa anapiga ama kupiganwa, kwa sababu hajui kama ni yeye alipigwa ama ni yeye alipigana. Si walishtuka. Lazima mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili. John anasema, Yesu alituombea katika kitabu cha Yohana, tuwe na tumekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue kuwa wewe ndiye ulinituma. Yesu anasema ulimwengu utamuona Yesu Kristo kupitia kwetu wakati tuko na umoja. Na ya pili, ya kwanza ni ugomvi usiosuluhishwa kwa kanisani unachafua picha ya Injili na unachafua picha ya kanisa, picha yake Yesu Kristo. Lakini ya pili pia, ugomvi usiosuluhishwa kanisani huzuia Injili kuendelea, kwa sababu hapo ndipo energy zetu ziko. Unajua vita vinakuanga na my friend, zinachukuanga wakati, zinachukuanga energy ya ndani. Yeah? Energy ya ndani. Naweza kuambia wakati mimi na mke wangu hatukubaliani, na nilikwambia ugomvi uko katika kila mahali. Tusiposuluhisha huo uzito unakumbuka kila siku. Sio kila siku, kila saa, kama mkubaliana asubuhi. Kwa hivyo tunataka tusuluhishe kabla hatujawachana. Hakuna kitu kingine itaendelea. Katika roho moja, kwa nia moja, mkishindania Injili. Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 9 mstari wa 12, ningependa usikilize kwa makini. Paulo anasema, lakini hatukutumia uwezo huo ambao ulikuwa wetu, our rights for the gospel. Kwa nini? Bali tuliyavumilia mambo yote tusije tukaizuia Injili ya Kristo. Hiyo ni Biblia. Tulivumilia mambo yote. Heri nishindwe katika hii vita, nisizuie Injili. Heri huyo my neighbor asikie kama amewin. Heri wengine wasikie kama mimi ni mjinga. Ninayavumilia mambo yote nisije nikazuia Injili yake Kristo. Bwana Yesu na ainuliwe. Ningependa tujikumbushe vile tumesoma siku ya leo. Yale worship team. Jambo la kwanza, tujikumbushe ya kwamba tumeitwa kuwa waponyaji wa uhusiano. Usiwe na woga kukabiliana na wale ambao wanagombana ili wasaidie. Lakini ufanye hivyo kwa hekima. Ufanye hivyo kwa upendo. Wewe unabeba chumvi ya kuponya maji. Uponyaji wako ni jukumu lako. Lazima uwajibike kusamehe na kutatua ugomvi wote katika maisha yako. Ya tatu, ugomvi unaoendelea bila kusuluhishwa unatatiza Injili na unachafua picha ya kanisa na picha ya Injili yake Kristo. Ningependa kila mmoja wetu tufunge macho na tutafakari haya mambo ambao tumesikia. Na jambo kubwa, wewe ni Paulo ama wewe ni Sinteki na Yudia? Wewe uko na ugomvi ama vita, mapigano ambayo hujasuluhisha na unachafua jina lake Yesu Kristo. Ningekuomba kama vile Paulo aliwaomba, ningekuomba mukubaliane, usameheane, ulete uponyaji katika Kristo. Na wewe kama unaona wengine, uwe na ujasiri wa kusaidia. Ningependa kila mmoja ajiombee na kuombea kanisa lake Kristo na jamii zetu na nchi yetu, tukiomba ya kwamba Yesu alete uponyaji, alete umoja, na tuwe kama Paulo tunasuluhisha, tusiwe kama Sinteki ama Yudia. Bwana Mungu, nawaombea watu wako, naliombea kanisa lako, naliombea nchi, naiombea nchi yetu, naombea jamii zetu zote, Mungu Baba, ili tuwe na umoja, kwa sababu tumeitwa kuwa waponyaji. Tulete uponyaji kama vile Elisha alivyoleta uponyaji. Maneno yetu, matendo yetu, maombi yetu yalete uponyaji. Na kila mtu ambaye anaweza kuwa na ugomvi ama vita, naomba ya kuwa walete uponyaji katika huo uhusiano wao kwa kusameheana na kuona wengine kama ni wazuri ama wema kuwa shida. Na pia mwisho, naomba katika jina lako Yesu Kristo utusaidie tusikomeshe injili kwa mapigano yetu. Bariki watu wako, okoa nafsi zetu, bariki jamii zetu, bariki kanisa lako, tuishi katika umoja katika Kristo. Tunakupenda Yesu Kristo. Na kama hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo tunaanza. Ningependa umwangalie Yesu juu na umwambie Yesu, ningependa kujuana nawe, ningependa uniokoe. Na umwambie Mungu Baba, naja kwako kwa imani nikikuomba unisamehe dhambi zangu zote, unioshe na unifanye mwana wako. Na ukiomba hilo ombi, shuhudia kwa wengine, tafuta kanisa ambalo litakusaidia kukua na wadugu na wadada. Na kwa watu wote na waombea, Mungu awabariki mtokapo na muingiapo. Abariki kazi za mikono yenu, awabariki katika nia zenu, awabariki katika uhusiano wenu nyote, katika jamii zenu, muishi katika upendo na kwa umoja. Mungu abariki kazi yenu na muwe na chakula ya kutosha, na muwe na amani, muwe baraka kwa wengine. Haya yote tunaomba tukiamini katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Na Bwana awabariki. Bwana awabariki. Na neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi leo na hata milele. Bwana awabariki. Amen and amen.